Kila dhururu utakapokitoa utakuwa unakikuta katika hisabu yako. Leo napenda nizungumzie kadhia muhimu sana katika mujtama tunaoishi. Leo sitozungumza maneno mingi, bali nitazungumzia kadhia muhimu, nayo ni alghazwul fikri. Hakika twaishi katika ulimwengu ambao umezungukwa na kila aina ya changamoto, na hakuna kiumbe, hakuna mwanadamu, hakuna jamii, hakuna nchi, hakuna watu wanaolengwa zaidi katika fikra zao kama Muislamu. Nini vita vya kifikra? Pengine tutajiuliza ni kitu gani, maneno gani yahusiana na nini? Asema kuwa alghazwu alfikri ni igharatul a'da ala umma min al-umam bighairi al-asliha at-taqlidiyya. Vita vya kifikra ni watu kuwapiga watu wengine, lakini si kuwapiga kwa silaha, bali ni kuwapiga kwa vita visokuwa silaha. Mfano, silaha zinazotumika katika kupiga fikra na kuweza kuwabadilisha watu na kuwateka kimawazo kwa sasa takriban zinazotumika ni al-i'lam, media. Media tukianza kutoka kwenye vitabu, magazeti, media tukiingia katika social media, Facebook, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, zote hizi ni silaha zinazotumiwa kubadilisha fikra ya Muislamu, kubadilisha mawazo yako wewe na mimi, tuweze kuishi katika jamii ya Kiislamu lakini kwa fikra za kimagharibi. Hii ndio inaitwa al-ghazwul al-fikri. Umezaliwa na baba Muislamu na mama Muislamu, lakini mavazi yako unavaa si ya Kiislamu. Hii ndio inaitwa al-ghazwul al-fikri. Umesomeshwa Qur'ani, umesomeshwa hadithi za Mtume, lakini fikra zako si za Mtume wala si za maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa al-ghazwul al-fikri. Na moja katika njia iliyoingiliwa hii vita vya kifikra ni kuweza kuwabagua na kuweza kuwatenganisha Waislamu. Leo ukiona Waislamu hawana umoja, si kuwa ni tatizo ambalo kwamba labda pengine limetoka baina yetu. Usione ikhtilafu iliyoko baina Muislamu na Muislamu kadhani imepangwa Kisauni au imepangwa Mombasa au imepangwa Kenya. Ni mipango ambayo kwamba yameshakusetiwa kila pahali. Vipi tutaweza kuwafanya Waislamu wawe madhaifu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Anfal, wa ati'u Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ukiangalia mafundisho ya Qur'ani yatuambia kuwa lazima tuwe kitu kimoja, lazima tusiwe ni wenye kubaguliwa au tukabaguana au tukatengana. Lakini ghazwul fikri mabniyun ala alfurqa. Hii ghazwul fikri imejengwa kwa misingi ya kuweza kututenganisha. Leo Muislamu na Muislamu wachukiana zaidi hata kushinda Muislamu na kafiri. Huo ndio ukweli wa mambo. Leo Muislamu amtakia Muislamu mwenzake maangamivu kuliko yeye kumtakia asokuwa Muislamu. Leo Madamu mimi na huyu twakhtalifiana, huyu aleta kunuti, mimi sileti kunuti, huyu bwana sifai hata kumsalimia. Lakini uko tayari kuwasikiliza wengine wasiokuwa Waislamu, kufanya urafiki na wengine wasiokuwa Waislamu, kufanya chochote chingine, lakini huyu madamu nakhtalifiana naye katika masala fiqhia, basi ni nafasi ya kumkanyaga, nafasi ya kumponda, nafasi ya kumtenga. Na sivyo yote haya tukiauliza sababu ni nini? Biikhtisar, kwa ufupi, ni huwa alghazwul alfikri. Tushapigwa vita fikra zetu. Fikra zetu zimekuwa finyo, fikra zetu zimekuwa aqim, tasa, haziwezi kutambua la sawa na haziwezi kutambua la makosa. Leo kijana wa Kisauni ataka kuvaa sawasawa na kijana aliyoko New York, aliyoko London, aliyoko Europe. Hawezi kujigamba kijana kuwa ameendelea mpaka suruali aliweke chini kidogo, limbane, cutting kama mchezaji fulani. Hadha huwa alghazwu alfikri. Waislamu walipokuwa wako Andalus walijaribu kuwatoa kivita wakashindwa. Waliingia wakapambana na mtoto yuwalia. Hawa maadui zetu waliingia katika ardhi ya Andalus wakapata na mtoto mdogo yuwalia, wakamuuliza mahayubkik, kitu gani kinachokuliza ewe kijana cha Kiislamu? Akamwambia, mimi mwalimu wangu amenifundisha kwa ninapolenga ndege nilenge ndege wawili kwa jiwe moja. Leo nimemlenga ndege mmoja kwa jiwe moja, nahisi kuwa nimekuwa dhaifu sana. Angalia vipi vijana walivyokuwa wakitekeleza maamrisho ya walimu zao wanapoamrishwa jambo. Ni kiwango hicho. Mtoto mdogo ana hadaf, mtoto mdogo ajua nini amri ya mwalimu wake, amri ya mkubwa wake. Kweli hawa watu tungewaweza? Bila shaka tusingewaweza, lakini tuingie kwa mlango wa al-ghazwul al-fikri. Waislamu walipokuwa wana saitara ya mambo yao wao wenyewe, walikuwa kila kitu wakijihukumia wenyewe. Lakini juzi Palestine yagawanywa, Palestine yatenganishwa, lakini si Waislamu, ni watu wengine wa kando huko nchi za mbali, ilhali kwa wenyewe walioko katika ardhi kama zile hawajui kinachoendelea ni kitu gani. Hadha huwa alghazwu alfikri. Hakuna silaha inayotumika, lakini tushabadilishwa fikra, tushabadilishwa mawazo, tushakubali kwa sisi ni wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yushaku al-umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu fi qas'atiha. Umma wahofiwa kuwa utazungukwa, umma wahofiwa kuwa utavamiwa, umma wahofiwa kuwa utabadilishwa fikra, utazunguka kama inavyozungukwa sahani wakati watu wanapokula. Mmoja akauliza, ya Rasulullah, wa min qillatin nahnu yawma idhin, je, tutakuwa ni kwa ajili ya uchache wetu? Mtume akajibu, qala bal antum yawma idhin kathir, siku hiyo nyinyi mtakuwa ni wingi sana, lakinakum ghuthaa ka ghutha'i sayl wala yanza'anna Allahu min suduri aduwikumul mahaba, wale maadui zetu watakuwa hawatuogopi kabisa. Petroli ni yetu, lakini yagawanywa na watu wengine. Ardhi ni yetu, lakini yachukuliwa na watu wengine. Dini ni yetu, lakini twapangiwa namna kusoma dini na watu wengine. Hii ndiyo hali walofikia Waislamu. Muislamu yote sasa hivi hajigambi kwa yeye amevaa kanzu nyeupe kama Alivyovaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ajigamba kwa yeye amevaa fulana nyuma imeandikwa Messi. Huu ndio uhakika wa mambo. Fikra haziko kwa Mtume, fikra ziko kwa Messi, fikra ziko kwa Ronaldo, fikra ziko kwa wana michezo, waimbaji na watu wengine kama hawa. Lakini fikra zetu tumeondoshwa, tumebakia ni Waislamu majina, lakini kitwa hakuna kitu. Huu ndio ukweli wa mambo, na hivi ndivyo vita vya kifikra. Waislamu yafaa tupige hesabu mara ya pili, tumwangalie huyu anayetutaka sisi tutengane baina Muislamu na Muislamu kwa misingi ya ikhtilafu za kifikhi, kwa misingi ya rangi, kwa misingi ya kabila, kwa misingi ya mawazo. Huyu tumjue kuwa ni adui yetu mkubwa. Muislamu atabakia kuwa ni ndugu yake Muislamu, na lazima tutakhtalifiana katika masala haya ama yale. Huu ndio uhakika wa mambo. Mwenyezi Mungu inshallah atutanabahishe, Mwenyezi Mungu atupe umoja, Mwenyezi Mungu atutie maji ya fahamu, tufahamu tunalolifanya, tujue yanayopangwa. Wale maadui walisema katika miongoni mazungumzo yao, wasema Muislamu hatuwezi kumuondoshea au tukaiweza kuushinda Uislamu isipokuwa tutakapo kuwaondoshea vitu viwili. Mwanzo Qur'ani, wao wanapoisoma waisoma kama kasuku anavyozungumza, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lugha ya Kiarabu. Leo Waislamu wengi maal asafi shadid hawaoni umuhimu wa kuisoma Qur'ani, hawaijui lugha ya Qur'ani ambayo kwamba ni lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie kila la kheri, atujalie ni wenye kusikia na kuyatekeleza yale tuliyosikia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.